Ready to meet your husband?
Siko ready vile, but juu ni baba ya watoto wangu, akuje tuongee.
Nakuja uta nini? Utapita naye kwa sababu ya hasira.
Unajua mzazi mama, sisi tulipewa roho kubwa ya kusamehe.
Yeah.
Mara mingi wanachukua vitu vingapi? Vitatu. Wanachukua daftari. Hilo daftari watachukua karatasi hapo ndani. Hawatachukua daftari zima, wanachukua karatasi. Unaona lenye maandishi yake. Kitu ya kwanza. Ya pili watamsalimu. Ya tatu watachukua udongo wake. Shangazi yako alikwambia kuna tatizo. Nakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Ulimtumia hela ngapi?
50,000.
Sasa huyu baada ya kutuma zile hela, ile takriban elfu ngapi? 50.
Hamsini.
Hiyo hela ndio ilichukuliwa, wakaikaanga, wengine wakaeka chini ya nyumba. Unaelewa? Ni mara ngapi kwa mfano? Acha nikurudishe nyuma. Kuna wakati uliweka hela zilikuwa milioni 2. Kukuja ulipata 300,000 haziko. Kweli ama si kweli?
Ni kweli, hiyo nayo ni kweli. Umejulia wapi hiyo?
Mimi nakwambia yale mambo ambayo mimi nakwambia ni yale ambayo mimi nimeona tu yakitendeka, unaona? Na ndio mimi nikwambie kwamba mimi si mganga wala si mchawi. Natumia zile nguvu ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe kanitunuku na kanibariki nazo kunijalia nije kutoa yale maovu ambayo Ibilisi ameweka kwa binadamu, kuharibu ulimwengu wake Mwenyezi Mungu ambao aliyofanya nini? Aliyoumba, unaelewa?
Yeah.
Sasa hiyo pesa hukujua ilienda vipi? Mlijaribu kuangalia hata kwenye ile tunaita kwa lugha ya kimombo CCTV.
CCTV ya.
Ulijaribu kuangalia kule, hukuona kitu. Lakini mwisho wa siku uliona hela hazipo, si kweli?
Hazipo. Hiyo nayo ni kweli.
Sasa haya ndio yale mambo ambayo watu wanapitia huku nje. Unaona? Lakini mtu yeye anadhani tu utakuja tu mchape tu mwanao akisema mwanangu siku hizi umeanza kuwa mwizi, ila mwanao hata shilingi moja hajaguza. Unaona? Haya ndio yale baadhi ya mambo ambayo watu wengi wanapitia huku nje na wafahamu kwamba hiki na hiki ndicho kinafanya nini?
Kinawafanya.
Kinafanyika. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mwanakaka mmoja, na huyo mwanakaka kiukweli anatoka kule sehemu za Kisii. Si bwanako anatoka Kisii?
Yeah, kweli.
Sasa anatoka Kisii, Kisii mkubwa kwa kina bwanako, lakini Kisii, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Huyo mwanakaka kiukweli yeye anapitia maisha ngumu. Anafanya kazi ndio, hela anapata ndio, ila hakuna kesi mingi.
Yeah.
Hakuna kesi ya shamba, mashamba yake hakuna kesi. Kwa nyumba yake hana amani, mara wanakosana watoto. Unaelewa?
Yeah.
Watu kama hawajui kile ambacho kinawatafuna nini. Lakini yeye kinachomkula kiko wapi? Ndani mwake. Ambaye ni bibie.
Bibi yake.
Bibi yake.
Yeah.
Ndiye anafanya nini? Ndiye anachukua hela zake na kumpeleka kwa waganga, mchawi kule. Shamba ndio ameweka vitu, amewezeka vitu pale shambani. Lakini hawa watu, mtu unapata mtu kama huyo, yeye ndiye amekuwa mtu wa kwanza kupaa angani kwenda nchi ya ng'ambo ama ugaibuni kwa ajili ya manufaa yake ya kesho. Huyu mtu anaenda kule ndiye atafurahia tu. Lakini hatajua kwamba unapotoka hapo ndio kwamba pia ibilisi anatumia kupitia wachawi. Hata kikweli mchawi nia yake si eti afurahie maendeleo. Afurahie kwamba wewe ukididimia, unaelewa?
Yeah.
Sasa huyu mchawi akiangalia wewe ndio mtu wa kwanza umepaa angani, yeye mwenyewe hajapaa angani, si lazima atafute njia ya kurudisha chini.
Yeah.
Sasa hiyo ndio njia anatumia. Kwa mfano tuje kwa huyu dada yetu hapa. Mimi nataka kukupa ile mfano ulio hai, unaelewa?
Yeah.
Si mfano yani wa kufikia, mfano ulio hai. Huu mfano nimekupa ni kitu ambacho kinafanyika.
So mwenye bibi yake anamroga kwa wapi huyo jamaa?
Huyu ako ng'ambo, ako USA. Vile tunaongea hivi. Hata sasa hivi tunaongea hivi mwanae mmoja hayuko kwa nyumba, ashamtoroka.
Yeah.
Unaona? Sasa huyu, hebu nikuulize hivi. Katika boma yenu au familia yenu, sio ndiye mtu wa kwanza kusafiri kwenda UK?
Ndio.
Sio mtu wa kwanza kwenda ng'ambo?
Ya, mimi ndio wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza. Sasa wewe ulikuwa unafikiria kwamba mchawi akiona wewe mtu, yeye ndiye mtu wa kwanza kusafiri, yeye atafurahia tu kuangalia tu, mwanetu kasafiri, afurahie tu anyamaze hivyo. Mchawi hawezi. Kwa sababu gani?
Hakuna ile kigumizi kinyongo, unaona?
Mm.
Mbona imemfanyikia si mimi?
Yeah.
Hapana, lazima arudi huko, unaelewa?
Yeah.
Na hivyo ndivyo walifanya na unakumbuka kuna wakati, kuna kipindi ambacho shangazi yako alikwambia kuna tatizo. Nakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Ulimtumia hela ngapi?
50,000.
50,000.
Yeah.
Sasa mimi huambia watu kwamba mimi kwa mfano wache niongee naye Sasha.
Mm.
Nikitaka kumaliza huu mkono
Mm.
sitaji kukusalimia.
Mm.
Nitakwambia nisaidie saa yako.
Yeah, nitakutoa sana nikupatie.
Ukinipa hiyo saa yako, huo mkono hutorudi timamu.
Mm. Yeah.
Hutorudi timamu kabisa, unaelewa?
Mm.
Sasa huyu baada ya kutuma zile hela, ile takriban elfu ngapi?
Mm.
50.
50. Mm.
Hiyo hela ndio ilichukuliwa, wakaikaanga, nyingine wakaweka chini ya nyungu.
Mm.
We, kumbe ndio maana mashida zimeniandama hivi.
Sasa wewe utakuwa ndio hizi hela zinakuja unaziona, lakini zinapita tu kama moshi.
Mm.
Unaelewa? Kwa mfano kama sasa hivi gari ipite exhauster yake, yani inatumia petroli alafu imechafuka exhauster. Itakuja hapo itakumwagia moshi inapita, lakini huo moshi hutokaa, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Sasa hizo hela zinafanywa hivyo, ndio hela utaziona hata utakuwa na milioni kama 10, lakini baada ya wiki mbili nikwambia nisaidie shilingi 50 hutokuwa nazo.
Mm. Mm.
Kweli.
Unaelewa?
Mm.
Sasa hayo ndio yale mambo ambayo mnafanya kupitia, na hiyo ndio kitu ambacho kilikufunga
Sasa daktari, juu naona umejua mambo mengi mengine hata sijawahi ambia mtu, lakini we unayafahamu. Hata kuumwa na mgongo si isipokuwa kwenda hospitali sijaambia mtu yoyote. So ningeomba tu unisaidie uniondolee hizi shida tafadhali.
hapo ushafika. Na kiukweli Mwenyezi Mungu ako na lengo na kusudi la haya kutokea. Kwa mfano, Mungu alijua kwamba binadamu nimemuumba, atanywa juisi, akasema wacha nimpe kiglasi.
Mm.
Unaelewa? Lakini wewe kama binadamu ukiangalia hii glasi unasema sasa mbona glasi?
Mm.
Si niko na hii nini nitakunywa hii juisi hivyo hivyo. Unaelewa?
Oh yeah, kweli.
Lakini ujue kwamba ukinywa hii juisi hivyo hivyo mwenzako hataikunywa.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Oh, lazima uweke kwenye glass.
Sasa ukiwa kwa glasi mwenzako atapata ile nafuu ya kuikunywa.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah, kweli.
Sasa Mwenyezi Mungu katoa haya maneno yaje.
Mm.
Unaona?
Kweli.
Ndio yaweze kuwafungua macho wale wengine ambao wanapitia shida kama zenye wewe unazozipitia.
Yeah. Kama hii. Mm.
Mm.
Kuna mwingine kule nje mwanae pia amefanya hivi hivi sasa. Sasa huyo yeye si eti ni msichana kaenda kumnini babake.
Mm.
Mama na kijana yake wakaoana. Unaelewa? Lakini mtindo ni huu tu. Wameoana, wamefungana macho, alafu mtu kule nje asema siku za mwisho zimefika. Hamna cha kitu siku za mwisho. Wacha nikwambie kweli. Hamna kitu cha siku za mwisho. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akatuambia hivi, hata ukatenda dhambi kiasi gani, hata ukatenda dhambi iwe nyekundu kama damu, Mwenyezi Mungu hako na uwezo wa kuisafisha hadi ing'ae kama theluji. Unaelewa?
Ni kweli.
Sasa hawa ambao wanasema kwamba siku za mwisho zimefika, Mungu mwenyewe alisema kwamba siku za mwisho zikifika watu watende dhambi,
Hapana.
Hapana.
watu waende kuzini.
Mm.
Hapana.
Mungu hakusema hivyo. Ndio maana Mungu mwenyewe akatuambia kwamba tuishi kwa kuomba na kusali, kwa sababu si wenyewe watenda dhambi. Unaelewa?
Mm.
Lakini sisi tumeamua kuchukua jukumu letu.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Tunafikiria kama sisi, mbona kama fulani amefanya hivi, mbona mimi nisifanye hivi?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Lakini hapo kwa kukosa ile maarifa kwamba kikweli hapa kunahitaji hekima na elimu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hiyo ndio imefanya watu wengi sisi tumeangamia, kwa sababu ndio utakunywa hii juisi. Mimi nikwambia, mimi natumia ile mfano wa ile kitu ambacho kiko hai. Hii juisi umeikunywa. Sasa kwa sababu nimepata ndio umekunywa, nitakuja pia mimi nitie nikunywe. Kisha na maana sijaona mtu wa kunisaidia maji. Hapa ni kuna serviette. Mbona mimi nisichukue hii serviette yenyewe, mimi nichukue ning'arishe hii glass niweke juice pia mimi nikunywe? Kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa.
Maarifa ya.
Unaelewa?
Mm.
Wewe mwenyewe umeona mwenzako kweli kapotea. Lakini unasema kila mtu na maisha yake. Lakini jua kwamba siku ya mwisho Mwenyezi Mungu alikwambia kwamba nilikutumia mtu fulani alikuwa na tatizo, mbona hukumsaidia?
Oh yeah.
Unaelewa?
Hiyo ni kweli.
Mimi mwenyewe nikakuja kule kama sina mavazi, mbona hukunipa mavazi mimi nifanye nini?
Mm.
Wewe unaona tu huyu ni Sasha. Sasha ndio kweli anapotea, njia zake zimeanza kuwa njia potovu. Mbona usimwambie Sasha kikweli ni sawa dadangu, ila mimi sitaki, kwa sababu mara mingi watu wa familia moja mwoko moja ama mtumwa kwao afanye nini hapendi, unaona?
Mm, kweli.
Mtu wa familia moja kuambia kitu uamini na kwa ngumu, si kweli?
Mm. Mm.
Lakini akija kwambia kweli, dadangu Purity, mimi naona kuna tatizo hili na hili, ningependa usaidike vile mimi nisaidika. Tuende tumuone dadetu Sasha atupe chinzi ya kusaidika ama uondo wa kusaidika, unaelewa?
Naelewa.
Na Sasha naye kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi mtu mchoyo, hapendi mtu mnyimivu, hapendi mtu binafsi na hapendi mtu akuna kinyongo.
Mm.
Unaelewa?
Kabisa.
Mimi nikusaidia alafu ufike kule wewe useme ah, sasa nataka mimi mwenyewe nikuwe bosi, nikuwe kibosi ile, yani nikipita kila mtu aniabudu mimi. Kiukweli Mwenyezi Mungu atakupiga kiboko ambacho kile kitakurudisha kule chini, sasa ndio utakuona kuna makopo, unaelewa?
Mm. Naelewa.
Sasa ukifika kule Sasha mwenyewe ataangalia kweli hapa huyu dadetu kweli ako na tatizo, hili tatizo nitafanyaje? Mimi sitoliweza, ama mimi niko na hizi njia, acha nimuelekeze afanye hivi na hivi. Mwenyezi Mungu hapo ndio anafanya nini?
Mm.
Anakubariki, unaelewa? Sasa haya ndio yale mambo ambayo watu wetu ambao hawana. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe akajitolea kwamba sasa ndio nilituma mwanangu, wengine hawakumpata, ila haimaanishi kwamba kama mwanangu hayupo wanangu watapotea.
Yeah.
Unaelewa?
Kabisa.
Kwa sababu sisi wote watoto wake Mwenyezi Mungu. Unaelewa?
Naelewa.
Na kikweli mimi Mwenyezi Mungu na namshukuru sana kwa kunipa kipaji na kibali kwamba yale maovu ambayo yanatendeka tuweze tukayatoa, na wale watakaokiri wafanye nini? Wasaidike.
Mm.
Unaona? Kiukweli kwa mfano, acha nitumie mfano kwa sababu kwa sasa hivi mimi nipo Kenya. Kenya watu wengi wanarogana sana. Na kitu ambacho kinafanya watu wanarogana kwa ajili ya maendeleo. Hautaki mwenzako hasonge, hautaki mwenzako aendelee. Mwenzako akijaribu anunue kama gari, ushapatwa na kinyongo, wivu, unataka kumroga afe. Ama ukipata mwenzako tu kidogo kidogo ashasonga, amejenga nyumba yake la kifahari, ama amenunua shamba mahali, ama wanawe wamesoma, ushaanza kupatwa na ile kinyongo. Mnaangalia kwanza, mnapendelea kuangalia kwamba huyu mtoto kweli nyota yake yang'aa. Unaanza kwanza masomoni, unaanza kumharibu masomoni. Mtoto anafika darasani, macho haitaki kuona, ama kidogo kidogo miguu inafura. Lakini akirudi nyumbani, akikaa nyumbani yuko fresh. Lakini masomo ikifunguliwa, shule zikifunguliwa, mtoto ni mgonjwa kila wakati. Mwisho wa siku huyo mtoto anafanya nini? Anatoka masomoni.
Mm, naelewa kabisa. Hata ningeomba sana kama ungepatikana wakati ule mtoto wangu Tasha akiwa shule, ungemsaidia daktari. Kwa sababu ule mtoto akiwa shule mashida zilikuwa mingi, akiwa nyumbani yuko sawa, lakini akienda shule mara macho hazioni, mara sijui mikono imefanya nini, mpaka masomo yake ikakuwa ilibidi tu asimamishe masomo.
Sasa mtoto kama huyo, yule wale wafuasi wa Ibilisi, mimi napenda kuwaita wafuasi wa Ibilisi kwa maana ni wachawi, kwa maana ni watu wamekuja kuharibu. Unajua Ibilisi hajakuja kutengeneza, ni kuharibu.
Mm.
Kuna njia walikuja, mara mingi wanachukua vitu vingapi? Vitatu. Wanachukua daftari. Hilo daftari watachukua karatasi hapo ndani. Hawatachukua daftari zima, wanachukua karatasi lenye maandishi yake. Kitu ya kwanza. Ya pili watamsalimu. Ya tatu watachukua udongo wake. Hizo vitu vingapi?
Tatu.
Vitatu. Utapata yule ambaye unamwona anafura miguu sana, ama miguu yake haikanyaga hivi kwenda shuleni, anadungwa dungwa, walichukua udongo wa nyayo yake. Yule ambaye utamwona kweli mkono yake tu kila wakati mikono yake akienda kuandika mikono inaisha nguvu, alisalimiwa. Na yule ambaye utamuona tu analia tu macho tu kila wakati macho macho, yule alichukua nini? Maandishi yake ya daftari. Hayo ndio yale mambo ambayo mwana alipitia.
Huyu mwenye aliachia class 6.
Huyo Tasha huyo ambaye Natasha huyo.
Huyu from here.
Huyo. Hayo ndio yale mambo ambayo yalifanya nini?
Yalifanyika.
Yalifanyika, ndio huyo mwanae akaacha masomo. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Ukikiri na ukubali kumrudia Mwenyezi Mungu, yeye atakusamehe.
Na atakuosha na utang'ara kama theluji. Sasa kama sasa hivi tunamngoja bwanake huyu ambaye ni baba mkwe wa Leslie.
Are you ready to meet your Daktari, pole kwa kukata. Are you ready to meet your husband?
Siko ready vile, but juu ni baba ya watoto wangu, akuje tuongee.
Akuja uta nini? Utapita naye kwa sababu ya hasira.
Mzazi, mama, sisi tulipewa roho kubwa ya kusamehe.
Yeah.
So itategemea na vile yeye atasema.
Yeah. Inategemea vile atakuja.
Vile atajieleza.
Yeah.
Kiukweli yule mjomba alikiri na akatubu. Ndio maana si kwamba akija tusije tukaleta vurugu. Kwa sababu alikiri na alimuosha nikamtakasa na Mwenyezi Mungu kweli alimpokea.
Okay.
Sasa akikuja tusilete vurugu, tumsikize.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kwa sababu yeye alikuwa anafanya kwa kutojua. Unaelewana?
Yeah.
Naam.
Well, so guys, acha nimpigie simu tusikie amefika wapi, ama niachie mpenzi, ama acha tu niseme mpenzi, mama anaweza kuwa na hasira hapa apite na mimi. Mimi mwenyewe nitachukua simu yangu nimpigie nimuite hapa, alafu daktari atatueleza kutaenda aje. Endelea kutazama, penye hujaelewa uliza swali. Mmesikia daktari amesema hataki vurugu. Umeelewa? Akikuja pia mimi sitaki vurugu kwa sababu nimechoka kweli. Kila mahali tunaenda unanyongwa unanyongwa, so mimi naogopa. Na by the way alikuwa anitoe sacrifice ile yeye kuhusu, sitaki kuambia wewe kwa sababu wewe husiki na mambo yenye alikuwa anataka kunitoa sacrifice. Yaani alikuwa anachangia. Yeah, but tutafanya hivyo vile daktari amesema, akikuja hakuna kumrukia na kila kitu itakuwa sawa. Penye hujaelewa eza kuuliza swali. Alafu pia daktari, ule kijana wako pia nilishapatana naye na alishakuja already, so tutajua vile kutaenda. So endelea kutazama, uliza swali hapo penye hujaelewa.